Mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, ungana nasi sasa katika habari katika Hotmix na tukikuletea mjadala hapo baadaye ambao utaongozwa na leo na Belinda Simtandi, habari za biashara na uchumi, naye Samson Charles, na Juma hili atakuja katika habari za michezo na burudani. Jina langu ni Elikunda Materu ambaye atakuletea habari za kitaifa, na karibu sasa tukuhabarishe. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limefanikiwa kukamata bunduki mbili ambazo zilikuwa zikitumika katika matukio mbalimbali ya uhalifu ikiwemo ya mauaji ya mwanaharakati wa wanyamapori ambaye alikuwa ni kinara wa kupinga mauaji ya tembo Wayne Derrick Lota, raia wa Afrika ya Kusini. Oliver Nyeriga anayo taarifa hii kwa undani zaidi.
6 mwezi huu majira ya jioni huko maeneo ya makaburi ya Wangazija Upanga, polisi walimkamata mtuhumiwa Rahma Almasi mkazi wa Temeke mtaa Mkuranga B na Muhammad Mganda mkazi wa Pugu, mfanya usafi na ni mlinzi kwenye makaburi hayo ya Wangazija eneo hilo, wakiwa na bunduki mbili aina ya Uzi na rafo, bomu la kurusha kwa mkono, risasi 162 na silaha ya Uzi na risasi 5 za silaha za rifle. Akizungumza na waandishi wa habari leo ofisini kwake, kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amesema baada ya mahojiano na watuhumiwa hao walikiri kuhifadhi silaha hizo zilizotumika katika matukio mbalimbali ya kiuhalifu ikiwemo mauaji ya Wayne Derrick Lota ambaye ni mkurugenzi wa Palm Conservation.
Ni moja kati ya silaha ambazo zimetenda matukio mengi sana hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo sio tu South Africa huyu aliyeuawa kwa kutumia silaha hiyo, lakini imeshiriki kutenda makosa mengi. Na huyu Rahma ndiye alikuwa mtunzaji, alikuwa ndio mtunzaji wa silaha hizo. Anapofanya uhalifu anamwachia yeye, na kwa kuwa ni mwanamke basi atiliwi mashaka, anakatisha katikati na kwenda kutunza silaha hizo baada ya kutenda uhalifu. Sote sasa ni mashuhuda kwamba tulianza kwa kutowafahamu washtakiwa, lakini upelelezi wa kina umefanyika, tumewapata kwa majina na wamehojiwa na wao wenyewe wanakiri kushiriki matukio haya. Sasa ni mwalike aliyekuwa anaongea kwa nguvu kupotosha Watanzania kwamba kwa nini watuhumiwa waliotenda hilo tendo hawajulikani, aje sasa atueleze.
Katika taarifa nyingine, naibu waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais mazingira na muungano, Mheshimiwa Luhaga Mpina ametishia kuvifungia viwanda ambavyo vimekuwa vikichafua mazingira licha ya kupewa onyo mara kwa mara juu ya kutunza mazingira. Lois Joseph anayo taarifa inayofafanua zaidi.
Andamana na maofisa wa Baraza la Mazingira katika ziara yake maeneo ya viwanda Mikocheni jijini Dar es Salaam, Mheshimiwa Luhaga Mpina ametoa onyo kali kwa viwanda vinavyochafua mazingira, ambapo ameamuru kiwanda cha kutengeneza unga cha Basic Element kulipa faini ya shilingi milioni 10 kwa kosa la kuzuia mtaro wa maji machafu. Mbali na kiwanda hicho, kiwanda cha MMI Steel kinachozalisha nondo pia kimetozwa faini ya shilingi milioni 10 kwa kutoa moshi mzito na kusababisha kero kwa wakazi wa maeneo ya Mikocheni.
Kama nilivyotangulia kusema, wananchi wa eneo hili lote wanalalamikia mambo makubwa mawili. Moja ni utirishaji wa maji taka ambayo hayajatibiwa yakitoka viwandani. Yanatoka kiwandani na kutirishwa kwenda kwenye mazingira moja kwa moja, na yana harufu mbaya, na kwamba kiumbe chochote kile hakiwezi kusurvive. Lakini vile vile maji hayo yanatirika yanaenda baharini ambako ndio ni chanzo chetu pia cha mboga na mahitaji mengine. Lakini pia kwenye kiwanda hiki kuna huo uchafuzi mkubwa sana wa mazingira ambao unasababishwa na moshi ambao unatoka. Nashukuru kwamba wenye kiwanda wao wenyewe wamekiri kwamba moshi huo wao hawajaweza kuwahi kuweka kile chombo ambacho kitachuja ule moshi ili moshi ule usiende kwenye mazingira. Na kwa sababu kile chombo cha kuchuja hakipo, maana yake ni nini sasa? Maana yake ni kwamba moshi ule unatoka moja kwa moja kutoka kwenye uyeyushaji wa vyuma unaenda moja kwa moja kwenye mazingira kwa wananchi na kuleta athari kubwa. Na kama mnavyojua, moshi kama huu unaweza ukasababisha saratani, unaweza ukasababisha magonjwa mengine hatari kwa wananchi. Kwa hiyo kama serikali hatuwezi kuruhusu hili lifanyike.
Nimesikia taarifa ya baraza na nitapeleka ujumbe kwenye kamati yetu na tutatekeleza hayo yote kwa mujibu wa sheria inayotakiwa, na tutaendelea kuwa nasi na serikali yetu, tutafanya kazi pamoja.
Kule mkoani Pwani, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amewataka viongozi wa mkoa huo waboreshe miundombinu ya maeneo waliowatenga kwa ajili ya ujenzi wa viwanda ili waweze kuwavutia wawekezaji wa nje na ndani kuwekeza katika mkoa huo. Miriam Makala anayo taarifa zaidi.
Mheshimiwa Majaliwa ametoa agizo hilo leo wakati akizungumza kwa nyakati tofauti na wafanyakazi wa kiwanda cha kutengeneza sabuni ya unga cha Keds kilichopo Kibaha na kiwanda cha kutengeneza vigae cha Twyford kilichopo Chalinze. Waziri Mkuu amesema ameridhishwa na kasi ya maendeleo ya ujenzi wa viwanda mkoani Pwani na amewaagiza viongozi wahakikishe maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya uwekezaji yanakuwa na miundombinu muhimu kama maji, umeme na barabara. Amesema mbali na viwanda hivyo kutoa ajira nyingi kwa Watanzania, pia vitakapoanza uzalishaji vitawawezesha wananchi kupata bidhaa mbalimbali kama vigae kwa bei nafuu kwa kuwa vitakuwa vinazalishwa nchini.
Swala la uboreshaji wa barabara zinazopita kwenye mitaa yenu ndani ya halmashauri ni muhimu. Maeneo haya tunafungua viwanda, ni muhimu sasa, na itakiwa toka mwanzo mfanye kuhakikisha kwamba mitaa yote hii ina barabara za lami ambazo mmeziandaa kwa ajili ya wawekezaji. Anzeni sasa kufumua barabara zote ambazo ziko kwenye mipango ya ardhi ya mji, kuchonga barabara zote, tujue barabara ziko wapi na mapori yaliyobaki yako wapi na mapori hayo yanamilikiwa na nani. Ile benki ya ardhi mlioiweka kwa ajili ya viwanda iweze kushawishi wawekezaji kuja, kwa sababu wanajua miundombinu ya barabara ipo. Na wito huu ni pamoja na watu wa DAWASCO na watu wa umeme TANESCO. Pelekeni miundombinu hata kama tujaanza kujenga, ili wawekezaji wanapokuja wakute nguzo za umeme, bomba la maji limepita na barabara zipo za lami, ili waweze kuwekeza.
Awali mkurugenzi mtendaji wa viwanda hivyo Bwana Jack Fega amesema ujenzi umekamilika kwa 90% na sasa wako katika hatua za mwisho ikiwa ni pamoja na ufungaji wa mitambo na vinatarajiwa kuanza uzalishaji Oktoba mwaka huu.
Mkuu wa kikosi cha usalama barabarani nchini Tanzania, kamishna msaidizi wa polisi ACP Fortunatus Musilimu ameahidi kuwachukulia hatua kali wavunjifu wote wa sheria za usalama barabarani pasipo kujali nyadhifa, madaraka na umaarufu wa mtu husika katika jamii, kwani ulinzi wa uhai na maisha ni watu na suala hilo halina mbadala wowote. Njonanje Samueli anayo taarifa hii inayosomwa na Bazili Mbakile.
ASP Musilimu ametoa onyo hilo leo jijini Dar es Salaam wakati akitoa zawadi kwa wanafunzi wa shule za msingi walioshiriki shindano la uelewa wa sheria za barabarani kupitia michoro mbalimbali, shindano lililoandaliwa na kampuni ya mafuta ya Puma Energy ambayo serikali ina umiliki wa 50%.
Kwa kweli nitapambana kwa nguvu zote na madereva wasiotaka kufuata sheria, madereva ambao wamekuwa ni chanzo cha ajali, watu wanakufa, watu wanajeruhiwa. Hata Mheshimiwa Rais ameishasema kwamba kwa wasiotaka kufuata sheria watu wanadaiwa bili za ankara za maji, umeme, hawataki kulipa. Yeye anatumia maneno mawili tu, kata kata. Sasa na mimi kama kamanda wa kikosi cha usalama barabarani, katika kupambana na madereva ambao hawataki kufuata sheria, hili nalisisitiza sana na nitalisimamia kweli kweli. Mimi nitatumia maneno matatu tu: ka, ma, ta.
Mkurugenzi mkuu wa Puma Energy Bwana Felipe Consoleti amesema shindano hilo pamoja na programu nyingine za usalama barabarani zinazofadhiliwa na kampuni hiyo zinalenga kujenga kizazi kitakachokuwa na uelewa kuhusu usalama barabarani ili kulinda nguvu kazi ya taifa inayohitajika katika uzalishaji.
Kampuni ya Puma Energy imejikita kikamilifu katika masuala yote yanayohusiana na usalama barabarani katika nchi zote tunafanya biashara ulimwenguni. Hata hivyo, tangu mwaka 2015 tuliamua, pamoja na mambo mengine ambayo tulikuwa tukifanya, kuweka mtizamo wa dhati katika kutoa elimu ya usalama barabarani kwa watoto wa shule za msingi, na tangu hapo tumeweza kufikia jumla shule 47 zikiwa na jumla ya wanafunzi 60,000.
Na mtazamaji, asante kwa kuendelea kuwa nasi. Kumbuka tutaendelea kukuhabarisha zaidi, lakini sasa tukujuze kupitia Je, Wajua?
Je, wajua?
Watoto milioni 155 duniani walio chini ya miaka 5 wamedumaa kwa kukosa lishe, huku milioni 55 wakiwa na tatizo la uzito mdogo.
Je, wajua?
Na mtazamaji, sasa ni habari za biashara na uchumi, na huyu hapa Samson Charles.
Shukrani Elikunda Materu. Mtazamaji, tuanze na taarifa hii. Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Profesa Bernard Ndulu amesema Tanzania ina kila fursa ya kufikia malengo ya kiuchumi yaliyoainishwa ndani ya Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2025 kuwa taifa la uchumi wa kati pasipo kutegemea misaada kutoka kwa nchi wahisani, kutokana na ushahidi wa kitaalamu wa kuonyesha uwepo wa mafanikio kwenye utekelezaji wa sera mbalimbali za maendeleo. Kwa mujibu wa Gavana Ndulu, malengo hayo yatafikiwa iwapo kutakuwa na juhudi za makusudi za kuunganisha sekta ya kilimo pamoja na mpango mpana wa kukuza viwanda ambao serikali inaotekeleza hivi sasa, ambapo rasilimali za kilimo na utajiri mwingine wa maliasili ndio utatumika kama malighafi kuu ya uzalishaji viwandani. Basil Mbakile na taarifa iliyoandaliwa na Jonanje Samuel.
Wakati wa semina iliyoenda sawia na uzinduaji wa kitabu kijulikanacho kama Tanzania The Path to Prosperity, kitabu ambacho Gavana Ndulu amekitunga kwa kushirikiana na Sir Paul Collier na Professor Christopher Adam ambao ni wachumi waandamizi kutoka Chuo Kikuu cha Oxford cha nchini Uingereza na kituo cha masuala ya ukuaji wa uchumi cha International Growth Center IGC.
Changamoto moja kubwa ambayo labda viongozi, sio viongozi, serikali za kabla ilikuwa bado haijaweza kuitatua kikamili ni hili la utawala bora, kwa maana ya kuhakikisha kuwa hakuna corruption kwenye nchi hii, tunaziba mianya ya mapato tuweze kujitegemea zaidi. Sio maana ya kuwa basi tutakuwa tunafanya wenyewe tu, haiwezekani. Ulimwengu uko pale kwa sisi kutumia kama fursa.
Semina hiyo imehudhuriwa pia na Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage, ambaye amesema kwa ujumla maudhui ya kitabu hicho yanailenga moja kwa moja wizara anayoisimamia, ambapo hakusita kuonesha jinsi asivyoridhishwa na ufanisi wa viwanda nchini ambavyo kwa sasa havijafikia 50% ya ufanisi wake.
Kuhakikisha kwamba viwanda vilivyopo vinafanya kulingana na viwango vinavyotakiwa, required installed capacity. Hatufanyi hivyo, na hatufanyi hivyo kutokana na mapungufu ya nyuma anavyozungumza governance, azungumza corruption na laissez-faire. Ni kwamba unakuta bidhaa zinazotoka nje hazilipi kodi, zinaingia sokoni, lakini mwenye kiwanda wa hapa anasimamiwa asubuhi na mgambo, mchana na FFU, usiku na jeshi, kwamba alipe kodi, alipe kodi. Lakini kuna bidhaa inaingia ilipe kodi, lakini bidhaa nyingine inayopita bandarini unakuta ni substandard, ni counterfeit, ni bandia, haina viwango, lakini watu wengine wanadanganya. Mtu anakuja na t-shirt anasema t-shirt hii inauzwa bei, akikwambia bei ya t-shirt, kilo moja ya pamba inayotengeneza t-shirt haiuzwi namna hiyo. Ndio maana juzi nilikuwa nawaambia waandishi wa habari kwamba nafikiria mimi baadhi ya wafanyakazi wangu niwapeleke jeshi, nikae nao kule, sintawaacha, nikae nao kule tupige kwata, alafu niwalete waje wa amani. Kwa hiyo performance ya viwanda inategemea governance. How do you manage the import? Hatutazuia bidhaa kutoka nje kuingia nchini, lakini ilipe ushuru stahiki.
Bwana msajili wa hazina nchini Dr. Oswald Mashindano amesema hali ya mashirika ya umma nchini imeanza kuimarika kidogo kidogo, ingawa bado haijafikia katika kiwango ambacho kinahitajika kitaalam. Jonanje Samuel ana taarifa inayosomwa na Basil Mbakile.
Akizungumza katika mahojiano mafupi na vyombo vya habari leo jijini Dar es Salaam, Dr. Mashindano amesema ni jambo la kushangaza kuona kampuni zinazoendeshwa na sekta binafsi zikifanya vizuri huku zile zinazomilikiwa na umma zikifanya vibaya, wakati soko na wateja wanaowahudumia ni wale wale. Dr. Mashindano amesema katika kukabiliana na hali hiyo, ofisi yake inakusudia kufanya mapitio ya kodi zote zinazoendesha mashirika ya umma kuona ni kwa namna gani zinatekeleza majukumu yao na kwamba tayari wameshapata kibali cha kufanya hivyo kutoka serikalini. Moja ya maeneo ambayo yataangaliwa ni pamoja na utaalam, elimu ya wajumbe wa bodi pamoja na muda wa uhai wa bodi husika, kwani swala la uwezo, taaluma na uadilifu vimeonekana kuwa chanzo cha mashirika hayo kufanya vibaya.
Ni dhamira ya serikali kuhakikisha kwamba tunabaki na taasisi za umma ambazo zina nguvu, zinafanya kazi vizuri. Hatupendi tena utaratibu ule wa kuwa na taasisi ambazo zimechoka choka. Hilo tunalipiga vita kwa sababu tunaamini kwamba taasisi zetu za umma zinaweza kufanya kazi vizuri. Na nafikiri mtakubaliana na mimi kwamba katika soko kama hili au katika uchumi wa kama huu wa Kitanzania, yako mashirika ya umma kama haya tunayoyasimamia, lakini kuna mashirika ya watu binafsi pia. Lakini kitu cha ajabu ambacho kinaikera sana serikali ni kwamba kwa nini mashirika haya yote yanahudumia soko lile lile moja na wateja ni wale wale, yale ya watu binafsi yafanye vizuri na yale ya mashirika ya umma yafanye vibaya. Sasa hilo ndio swali ambalo tunajaribu kupigana nalo.
Na hilo ni swali kubwa ambalo Elikunda Materu alikuwa anaendelea kulishangaa hapa studio, au sio?
Mwekezaji wa ndani anasimamiwa asubuhi mgambo, mchana FFU, usiku jeshi.
Shida.
Ukusanyaji wa kodi. Asante sana Samson Charles.
Shukran.
Na mtazamaji, katika taarifa nyingine tulizonazo, uhaba wa marubani na wataalamu wa usafiri wa anga nchini umetajwa kuwa ni moja ya changamoto zinazosababisha shehena ya mizigo kutopitishwa katika viwanja vya ndege vya Tanzania na kupitishwa nchi jirani. Oliver Nyeriga anayo taarifa zaidi.
Hali hiyo imebainishwa kwenye kikao cha majadiliano na wadau wa masuala ya anga waliokutana jijini Dar es Salaam kwa lengo la kujadiliana changamoto zinazoikabili sekta ya usafiri wa anga, kikao kilichoongozwa na Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa na kuhudhuriwa na wajumbe kutoka ndani na nje ya Tanzania. Akizungumzia changamoto hizo, Profesa Mbarawa amesema serikali imeanza kuzifanyia kazi ikiwemo kuwasomesha marubani wazawa nje ya nchi pamoja na kubadilishana wataalam na nchi ambazo zimepiga hatua katika sekta ya usafirishaji wa anga.
Sasa serikali kwa kulijua hilo, tumeamua kwanza leo hapa kukutana na wadau wote kuangalia changamoto gani zinazotukabili kwenye usafiri wa anga. Tumejua kwanza changamoto kubwa inayotukabili, tuna changamoto la upungufu sana wa marubani. Tuna changamoto la upungufu mkubwa wa mahandisi wa ndege. Tuna changamoto la upungufu mkubwa wa technician wa ndege. Hayo mambo tunazungumza pamoja hapa ili tuweze kumaliza. Tuna masuala msingi, kwa nini leo samaki wanaovuliwa Mwanza wasafirishwe kutoka kwenye viwanja vya ndege vya Uganda, sio Mwanza? Kwa nini leo maua yanayolimwa Tanzania hasa Arusha, kwa nini yakasafirishwe Nairobi, yasisafirishwe Kia? Kuna masuala mengi ya msingi ambayo tukikaa sisi kama na serikali, si serikali na wadau wengine, naamini tutaweza kuyamaliza matatizo hayo.
Jambo hatufanyi vizuri katika viwanja vyetu. Sasa tunataka kuanzia sasa kwamba wao wafanyabiashara tuwatengenezee mazingira mazuri waweze kutumia viwanja vyetu, kwa sababu haileti tija kuwa na bidhaa zetu ambazo zinafaidisha viwanja vya nchi jirani. Lakini jambo lingine pia vile vile tunataka kufanya uwanja wetu wa Julius Nyerere kuwa njia panda, kwa maana tunasema hub, ili kama tunavyozungumzia njia panda kama vile ya Dubai. Sasa serikali sasa hivi inaendelea na mipango yake mizuri ya kufufua shirika la ndege la Air Tanzania, lakini ni mambo gani mengine tuweze kufanya ili uwanja wetu wa Julius Nyerere na vingine viweze kuvutia abiria zaidi waweze kutumia katika kutumia viwanja vyetu.
Tukihitimisha katika siasa, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, Mheshimiwa Abdalla Bulembo amesema chama hicho hakitasita kuwachukulia hatua za kinidhamu wanachama wake watakaojihusisha na vitendo vya ukiukwaji wa maadili ikiwemo rushwa katika kipindi cha uchaguzi kwenye chama hicho. Oliver Nyeriga anayo taarifa zaidi.
Akitoa onyo hilo kwa niaba ya CCM, Mheshimiwa Bulembo amesema tayari ofisi yake imefikishiwa malalamiko ya baadhi ya wanachama na wao kama chama kinachoongozwa na kanuni na sheria hawatafumbia macho mambo hayo kwa kuwa wameamua kwa kauli moja kuwatumikia Watanzania. Kuhusu mali mbalimbali zilizokuwa zikimilikiwa na chama hicho zikiwemo shule, viwanja na majengo mbalimbali, amesema wamefanikiwa kuzirudisha kwa asilimia kubwa na kutaka viongozi wanaogombea kuhakikisha wanazilinda mali za chama kwa manufaa ya umma.
Wale ambao wanaanza kampeni kabla ya taratibu, chama chetu kimesema chukua fomu nyamaze, lakini ukianza kuzunguka mkoani kupiga madongo, kutoa chai, kufanya nini, taarifa zinakuja. Chama tawala hiki, tukifika kule ndani tunakuchinja.
Umewaisha shughuli. Shughuli tumesema waacheni wanachama wachague kitu wanachokitaka bila kuwafatafata, bila kunongona. Kwa hiyo malalamiko yapo tu. Kwa hiyo wale ambao walishaanza basi tuwape pole. Maana bahati mbaya mimi nashiriki vikao vyote. Siasa ni mahusiano. Mwenyekiti anayekuja, siasa ni mahusiano. Siasa hii sio amri. Chama cha Mapinduzi kazi yake ni kukusanya wanachama. Jumuiya ya wazazi UWT na vijana kazi yao ni kukusanya wanachama. Kwa hiyo mwenyekiti atakayekuja kwenye umoja wa wazazi na UWT na vijana lazima waende kukisaidia Chama cha Mapinduzi kuongeza wanachama na kutengeneza mahusiano. Kwa sababu katika shughuli hii kama una mahusiano basi haiwezekani. Sababu chama hakina formula kubwa kwamba mwanachama leo anakuhitaji kesho asikukimbia. Anaweza akakukimbia. Lakini unampokeaje, unahudumiaje, unafanyaje? Mimi nimetimiza wajibu wangu. Tanzania sina mkoa ambao sikufika, sina wilaya ambayo sikufika, sina ofisi sijui, lakini ilikuwa ni muhali, lazima tuwatafutie wanachama walipo kuimarisha chama chetu na jumuiya yetu. Na imani atapatikana kiongozi mzuri, ataendeleza yale mema tulionayo.
Kuhusu swala la yeye kujitoa kwenye uchaguzi huo, Mheshimiwa Bulembo amesema hatagombea tena kwa kuwa na mipango mingine ya kukisaidia chama mbali na nafasi hiyo, na kuwataka wenye nia kuacha kukata tamaa na pia kukubaliana na matokeo yatakayotolewa.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inahitimisha habari zetu ambazo tumekuandalia kwa siku hii ya leo. Kuwa mjanja zaidi kwa kuziperuzi kupitia tovuti yetu ya eatv.tv. Na sasa tumeze mate, tukirejea ni michezo na burudani. Tafadhali usiende mbali.
Mtazamaji wa HOTMIX, sasa ni habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Juma Idi, lakini kabla ya kuangukia katika viwanja vya michezo nikupe tu habari ya Tatu Mzuka. Hadi sasa mamilionea zaidi ya 40 wameshapatikana, na wa mwisho tu juzi Bwana John Mlaponi Jumapili iliyopita aliweza kupata milioni 50 katika Mzuka Jackpot ile ya wiki. Na cha kufanya tu ili na wewe uwe katika moja ya mamilionea wajao, wiki hii kuna milioni 70 zimeandaliwa katika Mzuka Jackpot ya wiki. Cha kufanya ni kucheza mara kwa mara wiki nzima ili uweze kuingia katika draw ya wiki. Utachukua simu yako katika upande wa Airtel Money utabonyeza namba 5, utalipa bili. Katika upande wa Tigo Pesa utabonyeza namba 4, utalipa bili, na katika upande wa M-Pesa utabonyeza namba 4, utaambiwa lipa kwa M-Pesa. Baada hapo utaingiza namba kampuni ambayo ni 555111, kisha utaweka kumbukumbu namba malipo ambayo ndipo utakapoweka namba zako tatu za bahati kama ilivyo sheria ya kucheza Tatu Mzuka. Utaandika kwa mfano 123, itafuatiwa na neno EATV kwa sababu pia tunakupa mapesa. Baada hapo utacheza kuanzia shilingi 500 mpaka 30,000. Utakapopata bahati yako katika zile namba tatu utapata ushindi hadi mara 200 ya ile pesa. Washindi wanazalishwa kila saa, utapata hadi milioni 6 kwa kila saa. Lakini unapocheza kila wakati unaingia katika draw ya wiki nzima ambapo wiki hii ni milioni 70. Simple tu. Michezo, naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Anastasia Wambura amewataka vijana walio kambini kwa ajili ya mchujo kutafuta kikosi cha Serengeti Boys kinachoshiriki mashindano ya AFCON ya vijana kwa mwaka 2019 kuzingatia elimu pamoja na vipaji walivyonavyo. Zaidi na Sports Lady Fatuma Rashid hapa.
Afisa habari wa shirikisho la soka nchini TFF Alfred Lucas amesema naibu waziri wa michezo Anastasia Wambura amesema hayo hapo jana mara baada ya kushuhudia mazoezi yao yanayoendelea uwanja wa Karume, ambapo amewataka pia vijana hao watakaopata nafasi ya kuunda kikosi cha Serengeti Boys kupambana ili kuhakikisha ubingwa unabakia nyumbani.
Walikuwa kwenye mazoezi ambayo aliyashuhudia yeye mwenyewe, akafarijika yale mazoezi, akamuencourage akiamini kabisa we are serious, tunaandaa timu ambayo itakuja si tu kushiriki fainali hizo mwaka 2019, badala yake anaamini kwamba taji litabaki hapa nyumbani. Kitu kimoja ambacho naibu waziri aliwahakikishia wale watoto ni support ya serikali katika maandalizi ya timu hiyo na katika maandalizi ya fainali hizo. Lakini vile vile aliwaachia wito vijana wale kwamba ni wadogo, umri wao unatoka shule ya msingi sasa wanaenda sekondari, kwamba waegemee maeneo yote mawili.
Wakati huo huo, Alfred amesema kikosi cha timu ya taifa ya wanawake Tanzanite kimewasili hii leo na kimeshaingia kambini kwa ajili ya mchezo wa marudiano dhidi ya Nigeria utakaofanyika Oktoba mosi mwaka huu, ambapo ameongeza kuwa kocha Sebastian Nkoma amemweleza sababu zilizoikwamisha timu hiyo kuibuka na ushindi Katika mchezo wa awali uliofanyika Septemba 16 mwaka huu.
Kiwango kilichoonyeshwa kule ni kizuri, na kwa sababu tumesema kuna taarifa, kuna masuala ya kuchoshwa, masuala ya kughafilishwa na kucheza na wachezaji ambao sio saizi yetu, na mchezo ukaonekana kuwa ni mzuri. Timu yetu haitakuwa ya kwanza kufanya mapinduzi ya matokeo. Tunaamini kwamba wao walitangulia kufunga tatu wakiwa nyumbani, nasi tuna nafasi ya kushinda zaidi ya tatu tukiwa nyumbani, si katika dhana ambazo wametufanyia wao za figisu figisu za kuwachosha au kuwaghafilisha, hapana.
Kwingineko, kikosi cha mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka Tanzania bara Yanga kimeendelea na maandalizi ya mchezo dhidi ya Ndanda utakaopigwa mwishoni mwa wiki hii, ambapo kimesema kimejipanga kwa ajili ya kuweza kupata matokeo mazuri katika mechi zinazofuata za ligi kuu ili kujihakikishia kinachukua ubingwa kwa mara ya 4 mfululizo. Huyu hapa Sports Head Fatuma Rashidi ana taarifa hiyo.
Afisa habari wa Yanga Dismas Teni amesema michezo iliyo mbele yao yote ni muhimu, hivyo kikosi kipo imara kupambana, huku akiongeza kuwa hali ya mshambuliaji wao Emmanuel Martin aliyopoteza fahamu mara baada ya kugongwa na mchezaji wa Majimaji katika mchezo uliopita inaendelea vizuri, huku mshambuliaji Amisi Tambwe na kipa Beno Kakolanya waliokuwa majeruhi nao wakiwa tayari wameshaanza mazoezi.
Timu ilikuwa ifanye mazoezi leo Jumanne baada ya jana kuwa kwenye mapumziko kulingana na programu ya mwalimu, lakini bahati mbaya ni kwamba leo mazoezi hayajafanyika kwa sababu wakati timu inakwenda mazoezini kuna jambo muhimu lilitokea club, ikabidi viongozi ambao walikuwa uwanjani wataarifiwe na hatimaye mazoezi yakaahirishwa, na asubuhi yameahirishwa, lakini programu ya mwalimu itaendelea tena kama kawaida baadaye jioni, baada ya kuwa kile ambacho kimekusudiwa kufanyika asubuhi hii, asubuhi ya leo kuwa kimefanyika. Kwa hiyo niseme tu kiujumla, tunaendelea kujiandaa vizuri kwa sababu mchezo wa Jumamosi ni muhimu. Sisi tunahitaji matokeo, matokeo kwa maana ya kwamba unapopata pointi tatu unakuwa unatengeneza nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi, hasa kwetu sisi ambao tunatarajia au malengo yetu ni kutetea ubingwa wetu au kuandika rekodi ya kutoa ubingwa mara nne mfululizo. Ni kweli ligi ni mbichi kwa maana ya michezo, lakini ligi sio mbichi kwa namna ya kuchezwa. Ligi ni ushindani, ligi inapoanza inakuwa na ushindani. Kwa mimi niwaombe wanayanga popote pale walipo wahakikishe tu kwamba wanaendelea kuisupport timu yao, tuendelee kubakia watulivu, hakuna tatizo lolote kwenye timu. Matokeo ambayo yametokea ni sehemu ya mpira wa miguu. Technical bench kwa maana ya kocha mkuu George Lwandamina na wasaidizi wake wanafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba timu inarejea kwenye hali yake ya kawaida na kuendelea kupata matokeo kama ambavyo wote tunataraji, kwa sababu ligi inahitaji matokeo. Kila mchezo ni muhimu, unahitaji pointi tatu ili kuweza kuwa kwenye nafasi nzuri. Sisi lengo letu ni kuona tu tunakuwa mabingwa mwisho wa msimu.